Okay, kwa jina naitwa Eric Mukiza.
Mm.
Mimi ni mkurugenzi wa shirika naitwa ESS Creative and Legal Foundation.
Mm. Mm.
Ni taasisi inayofanya kazi ya utatuzi wa migogoro nje ya mahakama kwa kushirikiana na Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha usuluhishi.
Ndio. Mm.
Kwa majukumu yetu ni kutatua migogoro nje ya mahakama.
Ndio.
Pia mimi ni msuluhishi wa migogoro ndani na nje ya mahakama.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Sasa hiyo usuluhishi nje ya mahakama ni nini sasa? Unaponiambia usuluhishi nje ya mahakama.
Usuluhishi huo ni utaratibu wa njia mbadala ya kutatua mgogoro.
Mm. Mm.
Kesi inapoenda mahakamani kuna prosesi nyingi za kisheria ambazo zinafuatwa, kwa kizungu wanaita litigation.
Mm. Mm. Mm.
Ina hatua zote mpaka mwisho wa kesi.
Mm.
Lakini nje ya mahakama utatuzi wa migogoro kwa kizungu wanaita mediation, ni utaratibu wa kuzungumza nyinyi wenyewe mlo mwenye shida, jinsi gani mnaweza mkatatua tatizo lenu kwa njia ya haraka zaidi mkalimaliza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Kwa hiyo inafanyika ndani ya mahakama na nje ya mahakama pia, yote inafanyika.
Mm. Mm.
Lakini pointi ni kwamba inakuwa haifuati utaratibu wa kisheria ambao upo kwenye sheria, hatua hii 1, 2, 3, 4 mpaka mwisho, kukaa na kesi muda mrefu hapana.
Mm.
Yenyewe tu ni shortcut, tunamaliza.
Okay, sawa. Sasa hii faida za usuluhishi ni zipi sasa hapo?
Okay, faida ya kwanza ya usuluhishi, kwanza inaokoa muda.
Mm.
Unajua kesi kwa njia ya litigation ya kawaida, sheria inayosema minimum muda wa kumaliza kesi ni miezi 12, zingine kesi zinaenda mpaka miaka miwili mpaka 5.
Mm. Mm.
Lakini katika usuluhishi yenyewe ni haraka, siku moja, siku mbili, mgogoro huo huo ambao mngekaa mahakamani mwaka mzima mnaweza mkamaliza.
Mm. Mm.
Hiyo moja. Ya pili ni gharama nafuu sana.
Mm. Mm.
Yaani una save gharama yako kwenda mahakamani, unatumia nauli, unalipa wanasheria, unakaa, yani muda mrefu, gharama zinakuwa kubwa.
Mm.
Lakini usuluhishi nje ya mahakama gharama zinakuwa rahisi.
Mm.
Pia ni huduma ya siri, yani jambo lenu mnalimaliza nyinyi wenyewe kwa siri, kuna chumba tu cha usuluhishi. Lakini mnapokuwa mmeenda mahakamani, hiyo inakuwa ni swala la public. Yani kila mtu anaweza kuliona, waandishi wa habari wakajua huyu amefanya nini, amekuaje.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndio faida zake. Ila kubwa zaidi ni kuokoa muda na kuokoa gharama. La tatu ni kurudisha mahusiano.
Mm.
Yani mnapokuwa mmefanya usuluhishi kwa njia mbadala, nyinyi kama ni wafanyabiashara, basi biashara yenu itaendelea sababu mmeshaelewana nyinyi wenyewe, mmetengeneza hukumu yenu, mnataka jinsi ya kumalizana na jambo lenu, mtaendelea na mahusiano yenu. Lakini kwa njia ya mahakama ile, mmoja akishinda, huyu umeshatengeneza uadui, kwa hiyo urafiki unakuwa hauwezi kurudi.
Mm. Sasa mtu asipotumia huduma ya usuluhishi atapata madhara yapi? Yaani na kwa nini mtu atumie huduma ya usuluhishi?
Ya, madhara atakayoweza kuyapata ni kwamba moja, atatumia gharama kubwa sana kuendesha kesi yake.
Mm.
Ya pili, atapoteza muda wake mwingi ambao anatakiwa afanye shughuli za kujenga uchumi wa nchi, afanye shughuli kwenye biashara zake, kwenye biashara ofisi yake, kwenye shughuli zake za kujenga kipato chake, yeye atakuwa anashinda mahakamani.
Mm.